A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukimalizia sehemu ya hadithi yetu ya jana iliyobakia, tulisimamia katika hadithi hii kwenye kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema wakunu ibadallahi ikhwana. Na kabla ya kuendelea, tutaisoma hadithi yote kwa ukamilifu wake, kisha ndiyo tutaingia katika maana ya sehemu ya hadithi ambayo imebakia. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, la tabaghadu wala tahasadu wala tanajashu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana la yabi'anna hadirun libadin wala talqaw ar-rukbana bibay'in wa ayyuma imri'in ibta'a shatan fawajadaha musarratan falyaruddaha walyarudda ma'aha sa'an min tamrin wala yasum ahadukum ala sawmi akhihi wala yakhtubu ala khitbatihi wala tas'al almar'atu talaqa ukhtiha litaktafi'a ma fi ina'iha fa inna rizqaha 'ala Allahi azza wa jalla. Tukiingia katika maana ya sehemu ya hadithi ambayo imebakia, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yabi'anna hadirun libadin, mtu wa mji au kijiji fulani asiuze bidhaa ya mtu wa mji au kijiji chingine. Mfano, ametoka mtu mahala, kama kwa mazingira ya mikoani mathalan, ametoka mtu na ng'ombe wake Handeni, amekuja kuuzia Dar es Salaam, na kufika mnadani akatokea mtu wa Dar akamwambia, nipe mimi hawa ng'ombe nitawauza kwa bei nzuri. Ikawa ni kazi ya udalali. Mfano wa hili na hata katika bidhaa nyingine huwa ni sababu ya kupanda bei za vitu, na utaona vitu vinakuwa ghali kwa sababu ya kuingia katika udalali wa watu kutafuta malisho ya matumbo yao na kutaka kula mali za watu kwa dhulma. Sasa hali kama hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ameikataza. Anatakikana mtu anapokuja na bidhaa sehemu, basi afike nayo sokoni mwenyewe na wala asiiuze kabla ya kufika sokoni. Wala talqaw rukbana bibai'in, na wala msikimbilie kununua bidhaa za misafara iliyokuwa haijafika sokoni. Sehemu ya mwanzo wamekatazwa watu kuuza bidhaa za watu kwa udalali au kwa kuzibeba kabla ya bidhaa zile kufika sokoni. Na sehemu hii wanakatazwa watu kuifuata misafara. Mfano, wakulima mara nyingi wanaofanya biashara au watu ambao hununua bidhaa zao mashambani, basi huwa wana ada au kawaida ya kutoka na bidhaa zile mpaka kuzifikisha sokoni. Lakini kuna viumbe wengine kabla ya bidhaa zile kufikishwa sokoni, wao huzivamia njiani. Hii ndiyo hali ambayo ameikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao uvamizi wao huu huzitaka kuzinunua zile bidhaa kwa bei rahisi, kisha wakaingia nazo sokoni wakazipandisha bei, au wasiingie nazo sokoni wakakaa nazo wao katika maghala yao na kuzihifadhi na kuweza kuzipandisha bei wakati bidhaa zile zinapopotea sokoni. Hali hii haina tofauti na ya mwanzo, na hizi zote ni tabia mbaya na ni tabia ambazo amezikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazifai kwa Muislamu kujipamba nazo, kwa sababu tabia hizi husababisha hasara kwa wauzaji, pia husababisha madhara kwa wanunuzi. Na mji utakapokuwa na tabia hizi, basi pia utapata madhara, kwa sababu bidhaa zitakuwa ghali katika hali kama hizo, na zitakapokuwa ghali, wale maskini ambao hali zao ni duni watashindwa kupata mahitaji yao ya msingi, mahitaji yao ya muhimu.
Watashindwa kuyapata kwa sababu ya ubaradhuli wa baadhi ya watu wengine. Sasa ni tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikataza, nasi tunatakikana tujiepushe nazo. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, wa ayyuma mri'in ibta'a shatan fawajadaha musarratan, na mtu atakayenunua mbuzi kisha akagundua kuwa mbuzi huyo amezuiwa maziwa ili asidhihiri kuwa hana maziwa na adhihiri kama ana maziwa mengi. Kisha baada ya muda ukagundua kwamba mbuzi yule hana maziwa, walimfanya tabia tu hizi za kuzuia kwamba kipindi fulani mbuzi asitoe maziwa, maziwa yale baadaye yanakuja kutoka kwa wingi baada ya mbuzi yule labda kuuzwa. Sasa hii ni tabia pia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumzia, akasema mtu atakayenunua mbuzi akamkuta katika hali hiyo, falyaruddaha waliyarudda maaha sa'an min tamrin, basi mtu huyo aliyenunua mbuzi wa namna hiyo atakuwa na khiari, ima abaki naye au akitaka amrudishe. Na akimrudisha basi anatakikana arudishe na pishi moja ya tende ziada. Hii ni kwa kufidia yale maziwa ambayo alikamua katika kile kipindi cha mwanzo alipomnunua mnyama huyu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mbuzi, lakini wewe utakisia wanyama wengine ambao wanatoa maziwa kama vile kondoo, ng'ombe, ngamia na wengine, utakisia kwa kupitia mtajo huu wa mbuzi katika hadithi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza tabia hizi au amekataza tabia hii, kisha akakhiarishwa mnunuzi kubaki nayo bidhaa ile au mnyama yule au kumrudisha, kwa sababu ndani ya bidhaa hiyo kuna ghish, kuna udanganyifu, na udanganyifu ni katika madhambi, na ameyakataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wala yasum ahadukum ala saumi akhihi, wala yasum kwa sin na sio sad. Wala yasum ahadukum ala saumi akhihi, wala mtu asitake kununua bidhaa ambayo tayari imeshaingia makubaliano na ndugu yake. Mfano, umemwona ndugu yako tayari ameshaingia makubaliano na muuza duka mfano, na wamekubaliana katika kiatu labda anunue kwa 65,000, kisha wewe ukamwambia yule muuzaji, mimi nitakinunua kwa 70,000. Tabia hii haifai na imekatazwa na ni haram, hali ya kuwa bei imeshajulikana, ukaingilia kati, ni haram kufanya jambo hilo. Wala yakhtubu ala khitbatihi, wala asitoe posa juu ya posa ya ndugu yake. Na hapa mfano wake ni mtu kuona mwenzake tayari ameshakwenda pahala na ameshatanguliza posa yake, ima kashakubaliwa na mtoto yule amesharidhika na inasubiriwa ndoa, au bado hajapewa jibu, ameambiwa asubiri. Katika hali kama hizi, akaja akajitokeza mtu kwenda kutoa posa tena sehemu ile, hilo ni jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni katika tabia mbaya na ni katika madhambi. Haifai kufanya namna hiyo. Unatakiwa mtu asubiri mpaka pale ndoa itakapotimia, kisha akajua kama yeye ameshakosa na akatafuta pahala pengine, au asubiri mpaka pale mwenzake aghairishe au apewe jibu ya kuwa amekataliwa, kisha yeye atapata nafasi ya kwenda sehemu kama ile. Ama bila ya kufanya hivyo, akitanguliza tu posa katika posa ya mwenzake, itasababisha madhara katika jamii, itasababisha ugomvi baina ya watu, itasababisha chuki, na hilo ni jambo ambalo amelichukiza na amelikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kwa kusema, wala tas'alil mar'atu talaqa ukhtiha, wala mwanamke asidai talaka ya mke mwenzake. Mko wawili, mko watatu au wanne, basi wewe usiwe fitna katika ndoa, usibebe tabia mbaya ukaanza kuchochea ugomvi kwa mume wenu. Usibebe tabia chafu Ukaanza kutia fitna kwa mume wako, muache fulani, muache fulani. Kwa lengo gani? Litaktafia ma fi inaiha, ili eti upate zile haki zako, yani uzipate zile haki za mke, uzipate peke yako na mwenzako asizipate, kwa sababu unaona kuwepo kwake anakuwa anazuia wewe kuzipata zile haki, au wewe unataka kuzipata zile haki zake yeye ambazo anazipata, kwa hiyo unataka aachwe ili zirudi kwako. Hilo ni jambo ambalo amelikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ewe dada Muislam, ewe binti Muislam, ewe mama wa Kiislam, jiepushe na tabia kama hizo, kwa sababu wewe hata ukimtilia fitna kutapatikana madhara mengine, lakini riziki yake itabakia pale pale, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lianna rizqaha ala Allahi azza wa jalla, kwa sababu riziki yake ipo kwa Allah mtukufu. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye dhamana na riziki yake na riziki ya kila kiumbe katika mgongo wa ardhi. Alichokikadiria yeye kwa yule mwanamke atakipata, na alichokikadiria yeye kwako wewe utakipata, wala hakitazidi wala hakitapungua. Kama ulivyopangiwa ndivyo utakavyopata. Kwa hiyo usiwe sababu ya fitna katika ndoa. Mume wenu ameoa mke zaidi ya mmoja au wawili au watatu, basi mnatakikana muwe ni watu wenye kupendana, muwe ni watu wenye kushindana katika kumridhisha mume wenu, muwe ni watu wenye kushindana katika kumtengenezea mume wenu njia ya kufika peponi. Hadha wa sallallahu wasallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.